Harakati za Bongo.
Okay, kupitia Harakati za Bongo leo tupo katika ofisi ya Wasafi tunapiga story na the best DJ of the year, RJ the DJ. Bana bro, mambo?
Bana, alhamdulillah, mambo yanasemaje?
Story za kimaisha.
Ah, Mungu anasaidia, alhamdulillah bro, tunapumua. Basi afya njema ndio kitu cha muhimu sana.
Unawaka sana siku hizi.
Ah, sema labda hujanifuatilia bro. Mimi ukisema siku hizi unakuwa umekosea kwa sababu mimi navaa for fun. Kwa hiyo nikivaa for fun nakuwa nafurahia ninachokivaa. Kwa sababu ukisema siku hizi maana yake zamani kwa sivaagi. Kwa kidogo ni disappoint.
By the way, hongera kwa kuchukua tuzo ya DJ bora wa mwaka.
Shukran bro, shukran sana, shukran sana.
Kwako wewe inaleta picha gani sasa? Unajiona wapi?
Mimi unajua swala lote la tuzo linakuwa ni kama la heshima fulani hivi. Tukiachana na zile tuzo ni kubwa, ni za watu fulani hivi wa Nigeria ambao wanaishi Marekani. Kwa hiyo mpaka hapo wamenifahamu, kwa hiyo wamefuatilia, hata kama kutoka kuna upendeleo, hata kutoka kuna kitu ambacho kipo, lakini wamenifahamu, wameniheshimu, ndio maana wamenipa mituzo. Ushanielewa? Wangempa mtu mwingine, wangempa Spino, au wangempa labda mtu yote ambaye ameshiriki. Wamenipa mimi, labda wameona kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa, pia kimenifanya ni push kazi zangu, pia kitanifanya ni endelee kulinda brand yangu. Au hata kama kuna namna moja au nyingine nilikuwa nataka ku give up, naweza nisi give up tena kwa sababu unaona kwamba okay, kumbe kuna watu wananiangalia apart from hapa Tanzania. Yeah.
Au ukimzungumzia DJ Khaled, style yake ya jinsi ambavyo anazifanya nyimbo zake ni kwamba yeye anakuwa anawashirikisha wasanii wengi, na hicho ambacho tumekiona ambacho wewe pia unakifanya kwa Tanzania. Tutegemee hili kuliona kwa muda wote ama ni unatafuta target fulani ya kurekebisha muziki wako?
Actually mimi kuimba naweza nikasema kama nimeshaacha hivi, lakini sio kuacha rasmi kwa sababu hata kama kuna nyimbo ile ambayo inaitwa Tonight, ile ambayo kama ina uzungu fulani hivi techno, nimefanya na kuna mdada anaitwa Lydia Brown ambaye mimi mule kama nimeimba kidogo. Kwa hiyo hicho naweza nikawa ndo ninachokifanya kwenye album ambayo itafuata tukiachana na hii, nitakuwa naimba nyimbo fulani za techno hivi kama za kizungu, yani naimba imba na dokeza dokeza hivi. Yeah, tukiachana na hivyo, nadhani huu ni mwanzo mzuri. Mpaka sasa hivi nina nyimbo mbili, ambayo ya kwanza ndo ile, actually tatu. Ya kwanza ile ya Bora Iwe na featuring Baraka the Prince, Tonight ambayo niliachia tu kawaida, ambayo video yake pia itatoka soon, na hii Good Time ambayo video yake siku mbili itakuwa iko out. Hiyo itakuwa ni mwenendo wa kila siku, kwa sababu unachoanza kufanya kitu cha kwanza vinakuwa ni rahisi kufanya vitu vya pili na vya tatu. Kwa hiyo kama nilimshirikisha Vanessa Mdee, kwa hiyo nadhani itakuwa rahisi pia kumshirikisha labda hata msanii mwingine yoyote, au kumshirikisha tena Vanessa Mdee, kwa sababu tushafanya kazi ya kwanza nzuri. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kufanya kazi ya pili na ya tatu. Kwa hiyo lazima itakuwa ni endelevu.
Na kuna uwezekano wa kufanya kazi labda na Diamond, labda wasanii wa WCB hapa?
Tayari nina ngoma na, kama uliona kwenye post yangu ambayo nimepost kwenye Instagram, tayari nina ngoma na Diamond Platnumz, tayari nina ngoma na Harmonize, tayari nina ngoma na Ray, tayari nina ngoma na Lava Lava ambaye tumefikia. Actually nilikuwa sina ngoma na Lava Lava, ndio maana nikashindwa kuandika, kwa sababu huwezi kusema uandike alafu kumbe mpo tu kwenye maongezi. Kwa hata na kumbe Romy ni muongo. Kwa hiyo kila mtu nilioandika mule ni mtu ambaye yupo kwenye album. Kwa Lava Lava tumefikia mafikiano fresh, kuna ngoma ambayo inatayarishwa. Kwa Lava Lava yupo, Mbosso yupo ambayo tayari vipande mshaviona nimevitoa siku mbili tatu zilizopita. Nadhani pia nyimbo itatoka baada ya wiki kadhaa, itakuwa ni kama zawadi ambayo mimi nimeshinda tuzo, zawadi kwa watu wangu.
Na tutegemee tu kuona kazi za wasanii wa hapa nyumbani ama mpaka wasanii wa nje pia utawashirikisha?
Kwenye album kuna Morgan Heritage, wale ni wa Jamaica. Kuna Niniola ni Nigeria. Kuna Sho Madjozi ni South Africa. Kuna Babes Wodumo ni South Africa. Kuna Alain ni Jamaica. Kuna wapo wengi tofauti tofauti. Nimejaribu kufanya hivyo, kuna Wagana pia. Nimejaribu kufanya hivyo ili mtu asione ladha ni moja, lazima aone kwamba kumbe kuna ladha tofauti tofauti, umeelewa? Ili DJ ni mtu anayepiga nyimbo tofauti. Kuna Christian Bella pia, ni kuna Bolingo, umeelewa? Kwa hiyo lazima niweke kama kuna Bolingo, kuna R&B, kuna hip hop, kuna akina Lord Eyez, kuna mtu kama nani tuseme, kuna mtu kama One Incredible. Kwa kuna rap, kuna kila kitu. Umeelewa? Kuna vitu tofauti tofauti fulani hivi. Yeah.
Lolote sasa la kuambia mashabiki wa RJ the Best DJ?
Wakati tayari album yangu inaitwa Changed, unaweza kaita Changes pia. Soon itakuwa mtaani. Nadhani mwezi wa 12 nitasema album yangu inakuwa lini rasmi mtaani. Kwa hiyo kaa tayari, RJ the DJ ana vitu vingi sana. Pia shukrani kwa kila mtu ambaye amevote, hata pia ambaye hajavote, huwezi kujua kwa nini hajavote, labda ana bando au labda hayupo sana kwenye mitandao ya kijamii. Mimi niwashukuru watu wote, nimechaguliwa best DJ wa Africa 2018. Sito disappoint. Hala your boy.
Thank you, bro.
Harakati za Bongo.